Na waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na mstahiki meya tukasema kwamba tutajenga. Na sasa tunasema kwamba uchache wa maneno wingi wa nini? Uchache wa maneno. Nawashukuru sana, ndiyo historia tunayoenda nayo na ndiyo slogan yetu ambayo tulionayo ndani ya manispaa yetu ya Bukoba. Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini, mradi wa ujenzi wa stendi ulianza kufanyiwa usanifu mwaka 2011 12, lakini mwaka 2012 13 tuliweza kufanya usanifu na kuweza kupata jinsi ya kujenga stendi hii. Ilikuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 18 milioni 800 laki 551 445. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini, sitakuwa na mengi, nitazungumza machache hapa kwa kushukuru wewe kwa ushirikiano wako unaonipa. Najua kwamba wakati kipindi makamu wa rais amekuja Bukoba mjini, ulishirikiana na sisi waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na mstahiki meya tukaweza kupa vipaumbele vyetu kama wananchi kilio chao walichonacho ndani ya Bukoba wetu wa Bukoba, ukaweza kuwasilisha taarifa hii na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kusikia na kuweza kukubali. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kama unavyoendelea kuaminiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tunaposimama hapa tunaenda kifua mbele. Tulikuwa hatujui kama tutaweza kukamilisha ahadi yetu, lakini tulipofikia mpaka sasa, Mheshimiwa mbunge, tulipokabidhiwa bilioni 1, nikushukuru sana mkandarasi uliopata tenda hii. Tukushukuru sana, umepewa siku 150. Naomba uweze kukamilisha kwa wakati ili wana manispaa wetu wa Bukoba waweze kufaidika na mradi wa stendi huu.